Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Steven MajaliwaTV. Wale ambao wanaendelea kufuatilia chaneli yetu mnafahamu naitwa mchungaji na mwinjilisti Steven Maulidi Majaliwa kutokea Tanzania, na mmekuwa mkifuatilia shuhuda mbalimbali YouTube kwa Davista Mata Media. Ukienda Promova TV utakutana na shuhuda zetu, lakini pia mafundisho neno la Mungu ukienda Reshi TV, TikTok, Instagram, YouTube, Facebook unakutana na mafundisho kwa jina la Steven Majaliwa. Na hapa kama mmekuwa mkifuatilia mikutano ya Injili na semina mbalimbali, niliwatangazia kwamba niko Kigoma. Niko Kigoma, nimekuwa na huduma mbalimbali, lakini pia tumekuwa na mkutano wa Injili ambao ulianza ile siku ya Jumatano ya tarehe 25, imemalizika tarehe 29 ambayo ni jana.
Tarehe 25.
Lakini pia ni maeneo ambayo yalikuwa yanafanyika mkutano ni hapa Kazuramimba Kigoma, ambao nimekuwa nikishuhudia ya kwamba tulipohama kutoka maeneo mbalimbali, kutoka Ujiji tumekuwa tukipita maeneo mbalimbali, hatimaye tukaja kujenga hapa Kazuramimba. Na hapa Kazuramimba ndio kuna baadhi ya ndugu zetu, yupo mama yetu na baadhi ya ndugu zetu wengine. Sasa kwa neema ya Mungu nimekuwa nikishuhudia kwamba Mungu ametupa neema ya wokovu. Baada ya kaka yetu wa kwanza anaitwa Frank Maulidi Majaliwa kuokoka, nilifuata mimi nikaokoka pia, alikuwa amefungua lango. Lakini pia akaja akaokoka dada yetu mwingine anaitwa alikuwa anaitwa hapo awali Arish Maulidi Majaliwa, lakini sasa hivi anaitwa Anastasia Maulidi Majaliwa. Kwa hiyo ameokoka, tunamshukuru Mungu kwa maombi yenu ambayo mnaendelea kutuombea, familia yetu inaendelea kuokoka. Lakini pia kuna kaka yetu anaitwa Siraji ambayo ndio kwenye ushuhuda ule pale Davista Media na Steven Majaliwa mliona wakati alipopotea siku 10, alipopotea baada ya siku 10 ndio akaonekana. Alipotea tarehe 10 ilikuwa mwezi wa 12, akaja kuonekana tarehe 15. Mnakumbuka nilisema huyu ni Doto, ana kurwa wake, ambaye yule kurwa wake kipindi hicho alikuwa hajaokoka, na ndio huyu sasa ameokoka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Sasa nitaomba atakuja hapa, atajitambulisha, ataongea maneno machache na namna alivyokutana na Mungu. Lakini pia nilielezea kwamba mama yetu ndio chimbuko kubwa la matatizo yote kwenye familia. Nikasema wakati tunachoma vile vitu vya kiganga na watu wengine walivyoona kwenye mtandao mbalimbali, mama yetu aling'ang'ania chupa moja hivi kwamba ili chupa ni la kwake. Sasa kaka yangu akawa amenikataza kwamba tusiliteketeze. Nikawa nimemheshimu tu yeye, lakini baadaye usiku Mungu akaniambia kwamba ili chupa ndio limebaki pia limeshikilia maagano zile za kichawi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vimeambatana na mambo ya kichawi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mama alipopata ajali hivi karibuni alikuja akasema, hapa dada yetu atakuja aseme, alimwambia wazi kabisa. Sasa watu wengine wamekuwa hawaelewi tukisema vitu hivi kwamba hizi ni madhabahu za kiganga na za kichawi zote zinatoka kwa yule shetani ibilisi. Na tulikuwa tumelisi uganga kutoka kwa baba yetu, lakini pia uchawi ulikuwa huko upande wa mama. Ni kwa sababu nimekuwa nikifundisha kwamba uchawi ni roho. Kwa hiyo hii roho huwa inaweza ikarithishwa kwa mtu. Kumbe sasa mama yetu alirithishwa hii roho, na ndio tulikuwa tunarithishwa na sisi, kama mimi ambaye nilikuwa nimechukua jina la baba yetu, babu yetu huyu ambaye amemzaa mama yetu huyu, ambaye alikuwa anaitwa mzee, Alfani Lubaragula au Katurumula. Sasa nikapewa jina lake ndio limenitesa. Kwa hiyo nilikuwa mimi ndio narithi ile madhabahu. Sasa hivyo vitu baada mimi kuokoka na nini, alikuwa amevishika yule kaka, ndio amebaki ameshikilia vyote. Baadaye madhabahu ile tukaiteketeza. Sasa siri zingine atasema hapa. Karibu sana dada. Mtamuona hapa atajitambulisha, alafu tutaweza kuendelea. Karibu. Ndio, utataja majina yako matatu na majina ya wokovu.
Asante. Asante sana. Nami pia namshukuru Mungu kwa mambo makuu alionitendea.
Ndio. Amen.
Mimi kwa jina nilikuwa naitwa Arish Maulidi, na mpaka sasa nimeuona mkono wa Mungu kwa sasa hivi Arish Maulidi Majaliwa.
Alishi Maulidi Majaliwa. Ndio.
Kwa sasa nimeuona mkono wa Mungu umenitendea mambo makuu.
Ndio. Mambo makubwa.
Mpaka sasa jina langu naitwa Anastasia Maulidi Majaliwa.
Anaitwa Anastasia Maulidi Majaliwa.
Namshukuru Mungu kwa makuu, kwa mambo makuu mengi alionitendea.
Amina.
Ila nitaelezea machache kutokana na muda tulionao.
Yes.
Kwa kweli Mungu ni mkubwa na Mungu ni mkuu. Mungu ametenda na zaidi ya kutenda juu ya familia yetu.
Kabla ya wokovu, nafikiri kama nilivyotambulisha hapa, tumepitia mambo mengi sana kwenye familia.
Ndio. Ndio.
Kwanza tulikuwa watoto 13, si ndio? Lakini leo tumebaki wangapi?
Watano.
Tumebaki watano. Na katika maisha ambayo tumeishi, wewe ulikuwa umepewa jina la nani kwanza? Lile la asili.
Mimi nilikuwa jina la asili nilikuwa naitwa Mpelei.
Mbele. Mbele ilikuwa jina la nani?
Jina la bibi mzaa baba.
Bibi mzaa baba.
Ndio.
Ambaye alikuwa na sifa nzuri kweli?
Kwa kweli sifa yake mimi sifahamu kiundani zaidi.
Yes. Yule ni bibi mzaa baba.
Yule ni bibi mzaa baba, kwa maana tumezalika tukakuta yeye ameshafariki.
Alishafariki. Aha, sasa wewe katika maisha kabla ya wokovu ni kipi unakikumbuka maisha ambayo tumepitia kwa ufupi kabisa? Nafikiri mpenzi mtazamaji ana kiu sana kwa sababu amekuwa akisikiliza shuhuda za kwangu nikitoa shuhuda za maisha tuliyoishi. Yamkini mtu mwingine asielewe akasema huyu mtu anatengeneza hizi shuhuda anatengeneza ili atafute umaarufu, atafute pesa mtandaoni, anawalaghai watu.
Mipango yake.
Kwa sababu hivi vitu vipo, kuna watu wanatengeneza shuhuda. Sasa wewe unaweza ukashuhudia, unaweza ukasema nini juu ya habari ya maisha yetu na familia yetu, kuanzia kwa baba yetu na mama yetu, mapito tuliyoyapita, yale maagano na nini na nini?
Ndio. Yaani kwa kweli hizi shuhuda ni za ukweli kabisa. Za ukweli wa Mungu, sio wa kubumba wala kunani kuunda kwamba kutafuta biashara.
Amen. Sio kutengeneza.
Wala kutafuta labda sifa mtandaoni.
Ndio. Yes.
Yaani ni ushuhuda wa Mungu aliofanya juu yetu, mambo makuu aliyoyafanya juu yetu.
Amen.
Ni ushuhuda wa halisia kabisa kwenye familia yetu.
Amen.
Mungu ametuona.
Ndio.
Mungu ametuchagua na kuteua kabisa.
Tulikopita.
Tulikopita ni pagumu sana. Tulikopitia ni pagumu sana. Sisi baba yetu alikuwa ni mganga wa kienyeji. Alikuwa ni mganga wa kienyeji na sisi tumekuwa tunaamini kwamba ule uganga wake ndio unaotulinda.
Ndio unatusaidia.
Ndio unaotusaidia.
Na utatupa mafanikio.
Ndio utakayotupa mafanikio. Ndio nguzo yetu.
Lakini kumbe
Ndipo tukaamini. Kumbe yupo Mungu anayeweza zaidi ya uganga.
anaiweza zaidi ya uganga. Na hii haya maagano ya uganga yalikuwa yaliishia kwa baba peke yake.
Na kwetu kwenye familia yetu ilikuwa inahitajika kama wote tuwe waganga wa kienyeji.
Familia nzima.
Familia nzima.
Kwa hata wewe.
Hata mimi ilikuwa inahitajika niwe mganga wa kienyeji.
Kwa hiyo hata wewe hapa sasa hivi ungekuwa mganga wa kienyeji na umefanya basi.
Nilikuwa nimefanya na vitu nilinunua kabisa vya uganga na nikavishwa na ile milinga na nguo nikanunua za uganga, nikaambiwa na mizimu ya upande wa baba.
Takataka zote zile. Upande wa nani?
Wa baba ya uganga.
Sawa. Na yenyewe inataka uganga.
Inataka uganga.
Sawa. Wakati huo watoto wengine wote na wao wanasumbuliwa na hiyo hiyo mizimu.
Wanasumbuliwa na hiyo hiyo mizimu, inahitajika uganga.
Kila mmoja.
Dada mkubwa Shani yupo Mwanza, ni mganga Huyu kaka yangu huyu pacha wangu ambaye ni Siraji, ni doto wangu ambaye alikuwa amepotea, ndo naye ni mganga, ndo alikuwa mganga mkuu.
Yuko Mwanza. Mpaka leo. Siraji ambaye ni doto wako ambaye alikuwa amepotea, Naye ni mganga.
Haya, huyu kaka yangu huyu Steven Maulidi Majaliwa naye tena alikuwa amemshika ni mganga. Kaka yetu mkubwa ambaye yuko mjini, Frank Maulidi, alikuwa anaitwa Mujidi zamani.
Frank. Zamani alikuwa anaitwa Mujidi.
Naye pia alikuwa ameshikwa ni mganga.
Mganga.
Sasa mimi ndo nilikuwa nakaa najifikiria. Nikasema, nikaja nikafikiria nikasema, Mungu, hivi kwenye familia yetu sisi wote ulituumbia kwamba tuwe waganga?
Ndo wao waganga. Waganga tu.
Waganga tu kwenye familia yetu.
Familia nzima.
Familia nzima tuwe waganga.
Asipatikane hata msomi, asipatikane hata mtu mwenye
Asipatikane hata kusema kwamba labda ni msomi, labda kusema ana kazi yake binafsi.
au ana kazi yake binafsi, mfanya biashara mzuri.
Wote ni waganga.
Wote washike matunguli.
Nikasema Mungu hapana.
Ndio.
Mungu hapana, naomba unionyeshe.
Yes.
Naomba unionyeshe mimi kazi yangu ulionileta duniani ni ipi?
Yes. Sawa. Wakati huo unateseka bado unateseka.
Mimi kazi ya uganga, wakati huo nateseka, nimefunguliwa, nimeshavishwa mamilinga.
Yalikuwa yanakutesa kwa namna gani?
Kuniuguza.
Ulikuwa unaugua mara kwa mara.
Nilikuwa naugua mara kwa mara. Nachokishika hakiendi.
Biashara.
Nikilima vinavurugika, nikishika biashara inavurugika, nikiolewa kwenye miji sikai.
Haukai. Na watoto wote umewazaa, kila mmoja na baba yake.
Ukienda kwa watoto nimezaa watoto familia 4.
Yaani wanaume wanne.
Wanaume wanne.
Kila mtoto na baba yake.
Kila mtoto na baba yake. Watoto wako 8.
Lakini hiyo hali huipendi.
Hiyo hali siipendi.
Ila kuna hali tu fulani inakulazimisha.
Ila kuna hali fulani inajitokeza.
Inafika wakati unatengana na mume wako.
Unajitahidi kuishi na mwanaume kwa hali na mali, kwa kuvumilia shida Kama wengine, kusema labda nisioachike, nisiondoke ondoke kwa mwanaume, itakuwa ni aibu.
Vizuri. Kama wengine. Ndio.
Lakini inashindikana.
Inashindikana.
Inakuja kutokea tu vurugu kidogo, unaachika.
Unaachika.
Unabaki tu unaumia. Unajiuliza ni nini?
Lakini hauna namna.
Hauna namna, utafanyaje?
Sawa sawa.
Hamna namna.
Sawa. Ulikuwa vinakutokea kwa namna gani labda ili kujulikana kwamba kuna vitu viko ndani yako?
Yaani vilikuwa vinanitokea tu, vinakuja vinanishika kichwani.
Unasikia kichwa kama vile kizito.
Nasikia kichwa kizito, nashika upande huu nataka kuparalyze.
Mara unasikia vinakutikiza, vinakubana kifua.
Yes.
Unasikia unatikiza, unakaa tu wewe ni wa hivi.
Wewe ni wa hivyo tu.
Muda wote wewe ni wa kukaa tu uko hivi.
Okay.
Ukienda unaambiwa ni mizimu ya kwenu inataka uganga, ni mizimu ya kwenu, sijui inataka hivi, fanye hivi, uweke matambiko, fanye matambiko, ununue labda kwenu mlikuwa mnachinja makondoo, natakiwa utambikie, unatakiwa yaite uwe unapoishi uwe unatambikia, uweke vile vile.
Ni mizimu ya kwenu, inataka uganga. Okay. Fanye matambiko. Sawa. Ambayo yale tulikuwa tunayafanya sasa ni kila mwaka. Na wewe pale nyumbani kwako na wewe uweke vile vile. Sawa sawa.
Nani uwe unapika vyakula vile vya asili, wanakula.
Wanakula watu.
Kwa kweli ni shida sana. Mungu atutetee na Mungu atuhurumie.
Na sisi silikuwa lazima tufanye matambiko karibia kila mwaka.
Yaani kila mwaka ilikuwa inahitajika tufanye matambiko.
Tulikuwa tunafanya.
Na ilikuwa inafanyika makubwa na madogo. Uwezo ukipatikana mnafanya yale makubwa ya kuchinja kondoo. Uwezo ukiwa wa hali ya chini kwa mwaka huo, mnafanya yale matambiko madogo madogo ya kupika tu chakula cha kawaida ili mtulizishe ile mizimu, mpate amani.
Mdogo. Chakula cha kawaida tu. Ili mtulizishe ile mizimu. Angalau kuituliza. Ili kaamani angalau kapatikane. Lakini kwa muda fulani amani hakuna.
Ikapatikana. Amani hamna.
Tatizo liko pale pale.
Unarudi mara mbili yake ya lile. Mara mbili yake ya lile.
Okay. Na nafikiri unakumbuka kwenye mapito ambayo tumepita na nini, na watu wamefariki wengi. Kuna ndugu zetu wamefariki wakiuawa na roho hizo hizo.
Wengi tu, kifo cha ajabu. Na roho hizo hizo, vifo vya ajabu ajabu tu.
Ndio.
Isiyoeleweka.
Ndio. Unakumbuka pia hata wewe ulinusurika kufa pia.
Ndiyo, ilikuwa tarehe 9, tarehe 29 mwezi wa 9, siku ya Jumapili, 2020 na ngapi na mbili.
Ilikuwaje? Sawa. Sawa.
Nilinusurika kufa.
Ulinusurika kufa.
Ndiyo.
Kuuawa na nini?
Kuuawa, yani kipindi hicho nilikuwa naumwa.
Sawa.
Nimeugua kama muda wa wiki.
Sawa.
Nikatumia vidonge, nikapata afadhali kidogo. Nimepata afadhali kidogo, nikawa nimesema nimepona. Kumbe sikujua ndani yake kuna nini. Mwisho wa siku baada ya siku mbili tatu tena nikashikwa tena ghafla.